Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki lakini pia wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni ile kauli ambayo ama ujumbe ambao mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ambaye ni CEO wa lebo ya WCB ambayo ilimtoa mwanamuziki Harmonize, lakini pia lebo hiyo ya Diamond Platnumz bado inasimamia wasanii ama wanamuziki ambao wapo pale wakiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia lebo hiyo bwana inazidi kufanya vizuri kwenye game, na juzi ama no take two ni kwamba mwaka jana nadhani lebo hiyo ya Diamond Platnumz ilifanikiwa kumtambulisha mwanamuziki mpya ambaye anaitwa D-Voice, mwanamuziki wa Singeli. Sasa leo mwanamuziki Diamond Platnumz ameandika ujumbe hapa, anasema kwamba ni masikitiko kuona kampuni ya Ziki inazuia wimbo wa mwanamuziki Lavalava ambao unaitwa Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao, tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz ameendelea mbele akaandika kwamba toka kuwakatalia, yani kwamba tangu awakatalie Ziki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi. Mbali na kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali kama ilivyokuwa awali, yani distributors. Ziki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutovurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond Platnumz hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo ya wasanii wa Wasafi Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu hapo kidogo naona kidogo, ngoja nisome tena hapo. Ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu za mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Yaani kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz na wadau wa mziki au Ziki wameshindwa kuua mziki wa WCB pamoja na lebo na wasanii wake wa pale. Ujumbe ni mrefu, nipo hapa na shabiki atatoa maoni. Mtazamaji, tusikilize kwanza ujumbe ambao Diamond Platnumz ameandika. Niendelee kusoma ujumbe mwingine hapa ambao Diamond Platnumz ameendelea kuandika. Ziki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutapandisha wimbo wa Lavalava wa Kibango, wataushusha kila platform na kuhakikisha watu hawaupati popote pale. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshiriki wetu huyo kibiashara, chuki yake dhidi yetu imekuwa kubwa sana na inahatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema kwa sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea. Yaani kwamba Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia peke yake na wasanii wake. Sasa ni vyema mashabiki wafahamu hilo. Lakini pia anasema kwamba lakini pia imetulazimu kuanza kushughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Kwamba sasa hivi Diamond ameshindwa kuvumilia, ameona mambo yafike kisheria zaidi ili mambo yaendelee kupata ufafanuzi ama yapate ufafanuzi. Diamond Platnumz ameendelea kusema hivi, Wasafi inawakumbusha, anasema kwamba Wasafi inawakumbusha Ziki kuwa Wasafi lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii, inafahamu taratibu sahihi za utoaji wimbo pamoja na marketing, mambo ya masoko. Wasafi ndio mnufaika ama muhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda ipasavyo, kwamba kazi zisipoenda ipasavyo Wasafi ndiyo inayoteseka, au sio? Lakini pia hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani, inafahamu nini inachofanya, kwamba Wasafi wasipoachia wimbo tarehe fulani, Wasafi yenyewe ndio inafahamu, au sio? Nini inachokifanya, na ndio maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi na makubwa licha ya vipingamizi vingi, kwamba Wasafi japo ama WCB japo imekuwa ikitoa nyimbo hivi na hivi, lakini vipingamizi ni vingi ilivyokuwa ikiwekewa. Mambo ni mazito na Ziki, kwamba Ziki wamekuwa wakiwekea vipingamizi lebo ya Wasafi kwenye utoaji wa nyimbo zake. Mtazamaji, kuwa mvumilivu kidogo. Diamond Platnumz ameandika ujumbe mrefu kweli kweli. Niendelee kusoma hapa mtazamaji, endelea kuvumilia, lakini pia shabiki hapa atatoa maoni. Nisome sasa ujumbe ambao unafuata hapa. Diamond ameendelea kuandika tena ujumbe, anasema kwamba Ziki, lebo hii ya Wasafi haikufika hapa kwa sababu tu ya uwezo wa wasanii, bali kwa sababu ya Mungu, upendo na sapoti kubwa tunayopewa na watu, na leo tunawaonyesha nguvu hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Umeona hapo Diamond anawachana Ziki kwamba wafahamu wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Anasema kwamba tutapandisha wimbo kwenye platform zote kisha ushusheni huo wimbo, halafu sisi tutawaonyesha watu wetu wana nguvu kiasi gani na watavyo ufanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipokuwa kwenye platform yoyote. Tazameni mitandao, vyombo vya habari, clubs na hafla mbalimbali, na tutawaonyesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. Hehe, mambo ni mazito. Diamond amemaliza hivi: msijali mashabiki zetu, msijali mashabiki zetu, Kibango ambao ni wimbo wa Lavalava, Lavalava X Diamond Platnumz tutaitoa leo, na wakiutoa kwa platform, kwamba Ziki wakiutoa huo wimbo kwenye platform tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Umeona hapo, umeelewa kwamba wimbo ukipostiwa kwenye mitandao alafu ukatolewa na Ziki, basi wimbo utapostiwa kwenye WhatsApp. Ombi langu sapoti kubwa ili wajue kuwa mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda. Waachie ngoma zitoke. Sasa bwana, nimekuja kwako, nini maoni yako kuhusu Diamond Platnumz kuachana Ziki kwamba wanataka kuua lebo ya WCB na wasanii wa WCB? Hii imekaaje kwako na nini mtizamo wako? Karibu.
Hiyo ni inaonekana ni fitna ya music.
Kwa hiyo ni fitina hii.
Hii ni fitna ya music ambapo Diamond Platnumz ambao kufungua issue yake mwenyewe na wale mabwana amewakataa kwamba tusambaze muziki wao, au sio bwana? Haina shida, kwa nini nyinyi bado mnang'ang'ania tu? Diamond, kuna wasanii wengine wapo mtu asambazia. Sio, umeelewa? Achana nao, achana naye. Wao wanataka Diamond Platnumz msambaze. Diamond Platnumz sasa hivi anataka kusambaza mwenyewe na muziki yake, au sio bwana? Wao wanang'ang'ania. Sasa haiwezekani kitu kama hicho. Nakwambia brother, tuna vibe kubwa sana kuliko wanavyofikiria
Kupokea wimbo
la kupokea wimbo Kibango tunaisubiri.
Kibango
Tuna vibe kubwa mno East Africa nzima, WCB inakubalika. Wanajisumbua. Wanajisumbua Au Ziki wanajisumbua.
au Ziki. Wengi wanampinga Diamond kwamba ameamua afanye tu kama ashtue tu, ashtue mashabiki, sio kitu cha kweli.
Inawezekana basi Diamond mpaka anaandika ukurasa mrefu namna hiyo, ina maana inawezekana kitu kipo. Na masuala ya fitna ya music huwezi kujua. Hivi vitu vipo. Hivi vitu vipo. Na nahisi wale kuna watu wanachochewa na maadui. Kuna maadui wanaochochea wale Ziki. Na wale Ziki sasa wanachochewa na maadui, wanataka kufanya vitu kama hivyo. Sasa ukam, sisi tuna vibe kubwa. Serious nakwambia. WCB sio ya mchezo mchezo. WCB sio ya kuchezea chezea. Tuna vibe kubwa. Brother.
Diamond yuko sahihi alichoandika.
Yuko sahihi. Wale watakwama tu.
Ikitokea Diamond na Lavalava wakaachia hiyo ngoma alafu ikafutwa ama ikaondolewa kwenye platform,
tutaipokea kwa njia yoyote. Tutaipokea kwa njia yoyote.
Diamond amesema hata WhatsApp ngoma itatumwa.
Yaani haina shida. Tutaipokea kwa njia yoyote.
Bwana, nadhani mtazamaji umesikia na umeona ujumbe ambao mwanamuziki Diamond Platnumz amezungumza kwamba Ziki sijui na nini wanaua lebo, mara mashabiki, mara sijui wanataka kuua wasanii wa WCB sijui na nini. Ujumbe ni mrefu kweli kweli, na ndio maana tukaona tufike hapa tupige story na Side Mawezo. Nini maoni
yao? Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.